Huko walau kama amepita kwenye dabi yoyote.
Kwenye dabi ili ajiandae kisaikolojia.
Eh.
Kwenye maisha yake ya soka amefanikiwa kucheza dabi moja tu, dabi ya pale South Africa.
Ndio.
Ni dabi kati ya Royal Amazulu dhidi ya Amazulu ambapo alipoteza kwa idadi ya mabao 2-0.
Ah.
Hiyo ndio dabi pekee ambayo alishawahi kuicheza, lakini pia yes, lakini pia kuna mechi ambazo ashawahi kushinda kwa vipigo vikubwa.
Ah, Simba mmesikia huko eh? Aha.
Miongoni mwa mechi ambazo ashaishinda kwa vipigo vikubwa wakati yuko pale South Africa alicheza na Kaizer Chiefs, alipata ushindi wa mabao 4-0.
Ndio.
Yeye akiwa na Amazulu alipata ushindi wa mabao 4-0, lakini pia ashaipata ushindi wa mabao 4-0, ushindi huo huo akiwa pale Ghana ambapo aliwafunga Bechem wakati yeye yuko na Ashanti Gold. Lakini ushindi mwingine ambao ashaipata ni ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Chippa akiwa na Amazulu. Na nilikuwa naangalia pia baadhi ya vipigo vikubwa ambavyo ashawahi kukutana navyo. Hii ilikuwa ni kwenye CAF Champions League kwenye hatua ya mtoano ambapo alicheza na akiwa na Bechem, akiwa na Horoya AC alicheza na Medeama ambapo alikubali kipigo cha mabao 3-1 kwenye ule mchezo, na mchezo wa pili akapata ushindi wa mabao 2-1.
Ndio.
Walishinda lakini waliondoshwa kwenye hiyo michuano na ukawa mchezo wake wa mwisho na Horoya AC wakamfurusha kazi mara baada ya kuondoshwa kwenye hatua ya awali pamoja na wakati wanacheza na Medeama. Kipigo kingine ambacho alikipata ilikuwa ni kipigo cha mabao 3-1 akiwa pale pale Ghana akiwa na kikosi cha Bechem, alikubali kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Asante Kotoko. Kwa hiyo ni rekodi ya michezo ambayo ashawahi kuicheza, kwa maana michezo ambayo alishinda kwa idadi kubwa ya mabao ni michezo miwili ambayo ameshinda kwa idadi kubwa ya mabao dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo alipata ushindi wa mabao 4-0, lakini pia dhidi ya Bechem wakati anafundisha Ashanti Gold alipata ushindi wa namna hiyo wa mabao 4-0, lakini pia vipigo vyake vikubwa alifungwa 3-1 3-1 dhidi ya Ashanti Gold pamoja na Medeama ambako pia alipoteza kwa idadi ya mabao 3-1. Lakini pia ashafukuzwa kazi akiwa na kikosi cha Horoya AC mara baada ya Horoya kushindwa kufuzu michuano ya CAF Champions League mara baada ya kuondoshwa na Medeama kwa aggregate ya mabao 4-3 mara baada ya kupoteza kwa mabao 3-1 akaja akashinda 2-1, aggregate ikawa ni 4-3, akafukuzwa kazi na kikosi cha Horoya AC mara baada ya kukiongoza kwenye michezo 6 tu ya ligi.
Akafukuzwa kazi.
Kwa hiyo ni rekodi za haraka haraka kwa mwalimu Romain Folz akiwa na umri wa miaka 35.